Basi mwanangu Joy, pole, utapona sawa mama eh? Nyamaza, pole. Kula basi hata kidogo. Kidogo tu. Jamani mwanangu mwenzenu, jamani. Jamani mwanangu mwenzenu. Jamani saidieni mwanangu.
Mke wangu. Mke wangu. Wakati nakuja hapa nyumbani, natokeza tu kwenye kona ile. Nimeona kama kuna mtu anaishia hivi amevaa kama nguo leupe hivi hapa kama na maungaunga hivi, yani chizi chizi. Sijaelewa ametoka humu ndani.
Tu gani mimi nilikuwa nimelala ndani?
Nimeona mtu anaishia hapo kwenye kona tena ametokea huku.
Hamna hata mtu. Sijasikia hata mlango kufunguliwa.
Mlango kwani ulifunga?
Bwana, hamna mtu.
Sasa nisikilize. Sijiona na usingizi. Nataka kulala, naomba funga mlango kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika. Unaweza kushangaa kaingia mwizi ndani akabeba kila kitu, unaweza kaingia chizi. Sio utakuwa umenielewa hapo.
Sawa, nakuelewa.
Unajua yule pale chanzo cha mimi kununia, mimi nilimkodishia lile shamba. Akaniambia kwamba atalipia kwa awamu awamu. Atanigia nusu, nyingine atanimalizia. Kweli mara kwanza alinipa 100,000. Hela iliyobakia kila nikimfuata nakupa kesho nakupa kesho, kila nikienda nakupa kesho nakupa kesho. Mara mwisho nimeenda kwao pale, bwana nipe hela yangu. Oh, kama vipi basi chukua vitu manane ukauze. Ndugu yangu, hayo sio mapatano. Wewe uniambia hela unanipa kwa awamu, basi nimalizie hiyo hela, mimi na shida nayo. Subiria, kwa nataka hiyo hela, sio kitu, sio na nini. Sio kwamba mimi hela nilikuwa sina. Mimi nilikuwa nakujaribu tu. Sawa, nipe hela yangu. Kaingia ndani, katoka na 90,000. Hela yako hapa shilingi 10,000 utanidai. Kanuna nakwambia. Akasema zote mdai chake waga anaonekana mbaya. Na ukitaka kuwa mbaya dai chako. Nimechukua ile hela ndio mpaka leo nikionana naye aniongeleshi, nikimsalimia sasa. Yaani utasema kama yani sio nilimkosea kitu gani? Shauri yake atajua mwenyewe.
Lakini siku yako kumalizia.
Yaani nikapigizana naye tena kelele kwa shilingi 10,000. Chana naye.
Haya.
Unajua siku zote mtu anapokuja kuomba msaada anakuja mikono nyuma. Ila akishafanikiwa jambo lake, waga kumbuki tena kile ambacho wewe ulikifanya kwake.
Basi mwakani hata usimkodishie tena.
Nalima mwenyewe.
Bora mkodishie yule mzee Kipunje kule chini.
Sema yule mzee naye mwanga yule. Yule mzee bwana ukimkodishia shamba kosa kupakana naye. Ukipakana naye tu umelima eka 2, yeye kalima nusu eka, yeye anavuna gunia 20, unavuna gunia 3. Umesahau kicho nani kilichomtokea Makame? Sivyo hivyo alipakana naye.
Kalima eka hizo tatu. Yule mzee kalima nusu eka. Kilichotokea, Makame karudisha gunia mbili na basikeli, mzee karudisha trekta. Bodi linarudi nyumbani. Mwanga yule Tundula. Acha kabisa.
Mume wangu, hivi unajua nimechoka kabisa na hii hali. Hata sielewi mwisho wangu utakuwaje.
Nikwambie kitu mke wangu. Mimi mwenyewe hali yako inanivuruga sana. Yaani inanivuruga kweli kweli. Mimi mwenyewe sifurahishwi na hiyo hali ambayo wewe unayo. Mimba miezi 14 mpaka leo. Kujifungua ujifungue, na kila tunapokwenda hospitali wanasema hakuna shida. Njia ziko sawa. Madripu ya uchungu umeshatungikiwa we, lakini kinachoendelea nini? Uchungu unakuja unakata. Unakuja unakata. Mama ulivyomwambia ikasemaje?
Mama mwenyewe elewi kama ulivyokuwa wewe uelewi. Ananiambia tu niendelee kusubiri.
Sasa mimba gani miezi 14?
Basi turudi tena hospitali.
Urudi hospitali? Umeshaenda mara ngapi hospitali umerudishwa? Mke wangu. Nini? Nini? Eh?
Kiu.
Kiuno kimekaza? Au ndo tayari? Eh? Hebu subiri kwanza. Odi. Shangazi.
Karibu.
Shikamoo shangazi.
Marahaba za huko.
Safi.
Mbona hivyo hai hai nini?
Ah. Shangazi, hapa ninapokuambia nilikuwa nimekaa na mke wangu nyumbani pale. Tulikuwa tunapiga story, sasa ghafla akaanza kulalamika kiuno kinamuuma, kinamkaza sana. Na tumbo hivi anahisi kama kuna kitu kinashuka. Sasa kama unavyojua hali ya mke wangu, ule ujauzito umekaa muda mrefu sana. Nilivyoona vile nikaona nije nikushtue shangazi, kama inawezekana twende ukamsaidie kwa haraka sana.
Sasa mwanangu tunafanyaje hapa, babako hayupo ametoka. Kuna mzigo wake anatakiwa nimwachie hapa ndio mimi niweze kutoka.
Shangazi, kama unavyojua hali ya mke wangu ilivyo, uchungu unakuja unakata, unakuja unakata. Nakuomba shangazi, nakuomba acha shughuli zako, twende ukamsaidie kwa haraka. Alafu utarudi shangazi yangu, nakuomba sana.
Basi sawa, nisubiri mwanangu.
Aya. Vipi?
Kama kawaida mume wangu.
Usitaki kuniambia uchungu umekata.
Sisikii chochote wala sihisi chochote.
Zinde, njoo tuzungumze mwanangu. Nisikilize Zinde mwanangu. Hali aliyokuwa nayo mke wako sio hali ya kawaida.
Kwa sababu sisi wanawake tunabeba mimba miezi 9 tumboni. Labda kama imechelewa chelewa miezi 10. Lakini sasa kwa hali aliyokuwa nayo mke wako sio hali ya kawaida. Sawa mwanangu, wewe ni mtu mzima sasa. Unatakiwa uhangaike. Mkubwa akikwambia hangaika, nafikiri unajua. Sawa, umeoa mpaka mkeo ni mjamzito sasa. Kwa hiyo mkubwa akisema neno hangaika, hangaika. Si tumeelewana mwanangu eh?
Shangazi, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana kwa kina. Basi mimi nikuruhusu uende, kama kuna chochote ambacho kitaendelea mimi nitakuja kufuata.
Sawa. Mimi acha niende mwanangu. Hali yoyote itakavyokuwa utanijulisha chapu, sawa?
Haya.
Vipi bwana Zinde?
Kama kawa mwanangu.
Unapotea nini?
Tupo sema, si unajua tena maisha yenyewe sasa hivi hayaeleweki haya.
Au sio? Da. Sema nini mwanangu? Unajua kwenye haya maisha tunatakiwa tuwe makini sana. Yaani umakini unatakiwa uwe wa kutosha hasa kwa watu wetu wa karibu.
Mimi nakuelewa sana Mtoro hicho ambacho unakiongea, lakini sijaelewa bado unalenga kwenye engo ipi. Sababu leo nashangaa tu umekuja unaniongelea vitu ambavyo ni tofauti kidogo.
Najua utonielewa na nina mengi ya kukwambia leo. Unajua mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana. Na urafiki wetu mpaka sasa unaenda kwenye undugu tu. Lakini kuna muda nafikiria sana, naona unapitia magumu mengi sana.
Hem, nifungukie kaka.
Mie kitu muhimu na cha kukueleza leo ndugu yangu, naomba kuwa makini sana na babako mdogo. Yule si mtu mzuri kabisa kwako.
Ya, hilo naelewa na nafahamu kwamba babangu mdogo sio mtu mzuri, kwa sababu kuanzia kipindi kile ilivyotokea ule mgogoro, ishu ya mashamba, viwanja kuuzauza, mpaka akapelekwa gerezani katoka, natambua kwamba sio mtu mzuri. Lakini sasa unazungumzia yale yale au kuna kingine cha zaidi tofauti na yale?
Wala mimi sipo hapa kuzungumzia kesi zenu za mashamba. Unajua binadamu tuko tofauti sana, na kila familia zina mwenendo wake. Kiufupi nikwambie tu, unajua sisi familia yetu akija mtu kutuchezea, babu hawezi kutoboa. Unajua baba yako mdogo juzi amekuja nyumbani kuniwangia.
Babangu mdogo yani huyu huyu baba mdogo Kesi au baba wangu mdogo yupi ambao unamzungumzia wewe?
Ya.
Yaani baba mdogo Kesi kaja kukuangia wewe. Ehe.
Kaja nyumbani kafanya mambo yake, kahangaika, anasa pale nyumbani. Mimi naamka asubuhi namkuta. Cha kufanya sasa nikatumia tu busara kwa sababu ya kulinda heshima yangu na yako. Nikamtoa na kumruhusu aende.
Kuna kitu kimoja hivi. Naelewa kama babangu mdogo sio mtu mzuri, lakini kwa haraka haraka sikuwahi kufikiria kama ni mshirikina au mchawi. Hichi ndo nakisikia kwako kwa mara ya kwanza. Ni una uhakika baba mdogo Kesi ndo amekuja pale na yeye umemkamata?
Zinde, mimi siwezi kumfananisha. Yeye mwenyewe kaja nyumbani kaniwangia. Hangaika vya kutosha, lakini kashindwa.
Basi mimi nashukuru sana kaka. Nimekuelewa kwa hicho ambacho umenieleza hapa na mimi nitakifanyia kazi.
Au sio? Basi ngoja mimi nikuache ndugu yangu.
Poa, baadaye.
Mdogo, kwa nini unapenda kunifuatilia mimi na maisha yangu?
Yaani maana yako nini sasa?
Labda nikuulize, ni kipi hasa sisi ambacho tumekukosea mpaka unatufuatilia kwa kiasi hichi? Umetufuatilia sana na ikafikia stage unaenda hadi kwa waganga kwa ajili ya kupoteza maisha yetu. Ulifanikiwa ukampoteza dada yangu. Ulitaka kutusambaratisha wote, lakini ukashindwa. Nikajua kwamba baada ya kwenda gerezani ulivyotoka akili itakukaa sawa, au akili yako itakuwa imebadilika, lakini matokeo yake umerudi akili yako ndio inazidi kuwa mbovu. Mke wangu mimba yake ina miezi 14. Sio miezi ya kawaida kwa mwanadamu. Mpaka leo bado hajifungui. Kwa nini unapenda kunifuatilia? Au unataka nini katika maisha yetu? Haya, kama unataka kutua tuue basi. Au kama unataka kumpoteza mke wangu mpoteze basi, nijue moja umemuua. Kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Kwa nini unakuwa na roho kama ya mnyama? Hauna huruma? Kama baba yetu kuna kitu ambacho amekukosea, ungesema tukuombe msamaha, au kama kuna kitu unamdai, sema tukuombe msamaha, lakini sio kwa hicho ambacho unatufanyia. Sasa mimi sina mengi ya kuongea. Nimeshapiga sana kelele. Mke wangu ujauzito wake huu unaenda miezi 15. Ikitokea mke wangu kapoteza maisha au mtoto wangu, ba mdogo utaniona mimi mtu mbaya. Tuondoke mke wangu.
Mimi ndo mzee Kesi. Na hapo ndo bado